Uoga. Uoga ni miongoni mwa vitu ambavyo Bwana anavichukia. Pale Bwana alipokuwa akiwaita watendakazi shambani mwake, aliwaambia wasiogope. Alipomuita Joshua alimwambia usiogope. Kadhalika kwa Eliya, kadhalika kwa Elisha, lakini pia kwa Yeremia alimwambia usiogope. Uoga unapunguza imani. Uoga unaleta hofu. Uoga unakufanya unakuwa muongo, na uoga unakufanya unakuwa mnafiki. Uoga. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 21 na fungu la 8 tunapata definition, maelezo sahihi juu ya mauti ya pili. Neno la Bwana linasema, bali waoga, wasioamini, wazinzi, waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti, na hiyo ndiyo mauti ya pili. Kwa hiyo unapokuwa muoga, uko kundi moja na mzinzi na asiyeamini na mwabudu sanamu. Uoga si kitu kizuri katika maisha yako ya kiroho. Ukiwa muoga utashindwa kufanya mambo yako ya msingi, hata ya kijamii na ya kiuchumi pia. Ukiwa muoga utafika wakati wa wewe kwenda kwenye ibada utaogopa kwenda. Ukiwa muoga ukifika wakati wa wewe kuoa au kuolewa hutafanya hivyo. Lakini neno la Bwana lipo kwa ajili ya kutia moyo na kutufanya kutokuwa waoga, bali kuwa watu wenye ujasiri katika maisha yetu ya kila siku. Kushinda uoga ni kumwamini Mungu, na huwezi kumwamini Mungu bila kusikia neno lake. Muamini Mungu, amini neno lake, uoga hautakuwa sehemu ya maisha yako. Barikiwa sana.